Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena katika neno la siku. Mtumishi wa Bwana, mtu wa Mungu, Pastor Gaudence Pius Mihungo, nakuletea ujumbe unaosema shauku ya kuwepo katika uwepo wake. Shauku ya kuwepo katika uwepo wa Mungu. Katika Zaburi ya 42 kuanzia mstari wa kwanza na wa pili anasema, kama ayala aioneavyo shauku mito ya maji, vivyo hivyo nafsi yangu inakuonea shauku, e Mungu. Nafsi yangu inamuonea kiu Mungu, Mungu aliye hai. Lini nitakapokuja nionekane mbele za Mungu? Hilo ni swali ambalo la muhimu sana, na tunajiuliza mambo mengi, kwa nini hili swali limejitokeza hapa? Anaeleza juu ya shauku alionayo, anaeleza kiu alionayo, jinsi anavyomhitaji Mungu, lakini pale mwishoni anasema lini. Inawezekana labda kulitokea sababu za kumfanya mtunga Zaburi asiwepo katika uwepo wa Mungu. Kwa hiyo akawa na shauku ya kusema lini nitapata kibali. Labda alikuwa mgonjwa, hawezi kwenda kanisani. Labda kulitokea matatizo fulani ya kiutawala, hawezi kwenda kanisani, hawezi kwenda kuabudu. Labda kulitokea chochote kile. Ndio maana anasema lini nitakapoonekana mbele za Mungu wangu. Hii ni jambo la muhimu sana kwenye maisha ya Mkristo wa kawaida au Mkristo mtendakazi, Mkristo kiongozi. Unapaswa kuwa na shauku ya kuwepo mahali ambapo kuna uwepo wa Mungu, na hasa kwenye makusanyiko yetu ambayo tunakusanyika labda siku za Jumapili, sehemu zingine wanakusanyika pia na Jumatatu, Jumatano, Alhamisi, wengine Ijumaa. Ni jambo la muhimu sana. Kumbuka mtunga Zaburi anasema lini. Hii ina maana lazima ujue ratiba za kanisa. Mahali ambapo unasali, mahali ambapo unaabudu, lazima ujue ratiba kwamba je, ibada ya Jumapili inaanza saa ngapi? Ibada ya Jumatatu inaanza saa ngapi? Ibada ya Jumanne inaanza saa ngapi? Ya Jumatano inaanza saa ngapi? Alhamisi inaanza saa ngapi? Ijumaa inaanza saa ngapi? Jumamosi inaanza saa ngapi? Jumapili inaanza saa ngapi? Ili wewe uwepo katika lile kusanyiko, uwepo katika lile kundi. Lakini watu wengi leo kwenda ibadani mpaka wasukumwe, mpaka walazimishwe, na wengine ni mpaka wapitie matatizo mengi, shida nyingi. Sasa zile shida ndipo wanapoambiwa nenda kanisani ukaombewe. Kwa hiyo hata anapokuja kanisani unamkuta kakaa kaganda hivi, ni kama kanisani hayupo. Unaona kakaza uso, anasubiri tu muda wa maombi akaombewe shida yake. Kumbe tunapaswa kuwepo ibadani, kuwepo kanisani kwa sababu ya ile hali ya uwepo wa Mungu na ushirika kati yetu na Mungu. Na inapaswa kuwa shauku yako kila siku. Ungetamani uwepo ibadani, kila siku ungetamani uwepo kanisani. Na huwa nawatolea watu mifano, hususan sisi ambao ni Wakristo. Kuna watu ambao wanaona kuhudhuria ibada za katikati kama ni jambo gumu kwa wale ambao wana mazingira ya kuhudhuria ibada. Maana nafahamu baadhi yenu ambao mnatufuatilia kupitia Mvua za Baraka, mpo katika mataifa na katika nchi ambazo ni ngumu sana kuhudhuria ibada. Nyinyi mtaendelea kushirikiana na sisi katika kupitia chaneli yetu na kwa kuzungumza kwenye simu, kukutiana moyo na kuombeana mpaka hapo Mungu atakapowafungulia mlango wa nyinyi pia kupata nafasi ya kukutana pamoja kwenye ushirika wa ibada. Lakini nazungumzia watu ambao tunaishi katika nchi kama hii ya Tanzania, Kenya, Uganda, Burundi, Kongo, Rwanda, Zambia, Nigeria. Tuna uhuru mkubwa wa kwenda kwenye nyumba za ibada. Lakini unakuta bado watu hawana ile shauku ya kuwepo ibadani, hususan katikati ya wiki. Watu wanakuwepo tu kwenye shughuli zao, wanasahau umuhimu wa kuwepo kwenye uwepo wa Mungu. Kwa sababu hiki kitu ambacho leo unakiona kwamba ukihitaji, utafika wakati unakihitaji na huwezi kukipata. Kwa mfano, natoa mfano wa Hezekia. Hezekia alikuwa mgonjwa na alikuwa anatamani sana aende kanisani, anatamani sana aende hekaluni, lakini hawezi. Ni mtu wa kubebwa na ni mfalme. Kwa hiyo moja katika vitu ambavyo vilikuwa vinasumbua sana maisha yake kwamba lini nitakapokwenda nyumbani kwa Bwana, lini? Lini? Kama swali la mtunga Zaburi. Na akamuuliza hata Isaya, unanipa ishara gani ya kwamba mimi nitakwenda nyumbani kwa Bwana? Tunamshukuru Mungu. Isaya akamwambia, akampa ishara kwamba amwekee mkate wa tini na atapona, na atakapopona atakwenda hekaluni. Tunapaswa kuwa na shauku ya namna hiyo, kwa sababu tusipokuwa na shauku wakati ambapo tuna nguvu, wakati ambapo tuna kazi, wakati ambapo tuna hela, unawezaje kuwa muumini mzuri Kipindi ambacho una kitu, una kazi, una nauli. Kwa hiyo huu ndio wakati wako ambapo unapaswa kuonekana sana katika uwepo wa Bwana nyumbani mwa Mungu. Katika kitabu cha Isaya sura 38 mstari wa 22, Biblia inasema, tena Hezekia alikuwa amesema, iko ishara gani ya kunionyesha ya kuwa nitapanda niingie nyumbani mwa Bwana? Kwa sababu alikuwa mgonjwa, hawezi. Wewe leo ninapozungumza na wewe ni mtu ambaye una afya yako, lakini Jumapili unaamua tu kwa kujikinai, unalala tu nyumbani. Bible study, unalala tu nyumbani. Ibada za maombi na maombezi tunaita revival hour, unalala tu nyumbani. Hilo sio jambo zuri. Uwe na shauku ya kuwepo katika nyumba ya Bwana. Tena uijue ratiba kwamba katikati ya wiki ratiba ikoje, Jumapili ratiba ikoje, na unafika mapema kwenye uwepo wa Mungu. Na nakuhakikishia mtu ambaye anahudhuria ibada zetu lazima atapata badiliko, lazima atapokea kutoka kwa Mungu. Lazima utamuona Mungu maishani mwako, maana hatunaga ibada ambayo uwepo wa Mungu unakosekana. Kila ibada tunakuwa nayo, unaona uwepo wa Mungu umefurika, uwepo wa Mungu umejaa. Watu wanakuja wakiwa na mizigo, wanaondoka wakiwa wamefunguliwa. Watu wanakuja wakiwa na mioyo mizito, wanaondoka wakiwa na furaha. Watu wanakuja wakiwa wachovu, wanaondoka wakiwa wametiwa nguvu. Mungu akubariki sana unapoanza mwezi wa pili na kuendelea, kuhakikisha kwamba kila ibada unakuwepo kadiri iwezekanavyo. Mungu akubariki. Bwana akuangazie nuru ya uso wake na kukufadhili. Usisahau kuwashirikisha wengine kufuatilia chaneli ya Mvua za Baraka Online TV, lakini pia vile vile usisahau kuambia kwamba wanapaswa kusubscribe, wanapaswa pia kushare link na watu wengine. Unaweza pia ukalike, kwa maana kwamba ukaonyesha kwamba umefurahia mahubiri haya, lakini vile vile unaweza pia ukaandika maoni yako. Mungu akubariki. Karibu sana Mvua